Ondoa katika maishani mwetu, na haya mambo tutayaona katika First Peter. Bwana apewe sifa. First Peter ya 2:1-3. Sasa ni heri tuwe, hata Suleimani aliomba hekima, kwa sababu hekima ndiyo inaweza kutuwezesha hekima ndio itatuwezesha kujua ya kwamba vile Mungu wetu anataka tufanye ni nini tutakachoondoa, kwa sababu sisi tutakuwa watu equipped, watu wana maarifa ya kutosha, ndiposa tuweze kufanyia Mungu kazi, tuweze kutenda mapenzi ya Mungu, na ili wakati mmoja tutakapofika mbinguni tujione tumefika sisi wote, kusikuwe mmoja wetu amebaki, ni kukosa hekima. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema, kwa hivyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na mazingizio ya kila aina. Bwana apewe sifa. Tumesikia ni nini? Mkuwe kama watoto wachanga, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema mstari wa 3, ikiwa kweli mmeona ya kwamba Bwana ni mwema. Bwana apewe sifa. Tumeambiwa ni nini tunaondoa? Tunaondoa mambo kama hayo. Wekeni mbali nanyi uovu wote. Bwana apewe sifa. Uovu wote tuweke mbali. Mmoja ya hao ni udanganyifu wote, unafiki, wivu na mazingizio ya kila aina. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipookoka, tuliposema Yesu ni Bwana, tulipooshwa na damu ya Yesu, ule mtu wa kale alikufa. Alikufa namna gani? Kwa sababu dhambi tuliziacha. Hiyo ndiyo kifo. Tukafanya mambo yote yakafa, kwa sababu hatutaifanya tena. Bwana apewe sifa. Lakini ukisikia ya kwamba bado uko na udanganyifu, jua mtu wa kale hajakufa. Ukisikia una mauovu wa aina hii na hii, bado mtu wa kale hajakufa. Ukisikia una unafiki, jua mtu wa kale hajakufa. Na wivu na mazingizio ya kila aina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ujichunguze katika moyo wako ya kwamba haya mambo yote umeyaacha, na ili uweze kuambatana na Mungu, na ili Mungu aweze kuwa ndani yako. Ni kwa sababu huwezi, kisima haitoi maji mara mbili. Kisima kimoja kikatoa chemichemi ya maji ya uzima ama maji tamu, na kisima kile pia kikatoa maji chungu. Hakiwezekani. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kisima kile cha upande ule kinatoaga maji machafu, na kisima kile kingine kinatoa maji masafi. Kwa hivyo mambo ni mawili. Ukiwa huna utu wema, ukuwe na udanganyifu, ukuwe na wivu, ukuwe na mambo kama hayo, jua ya kwamba wewe bado Mungu hawezi pata nafasi ndani yako. Na ndiposa tunaambiwa wewe kama mtoto mchanga, utamani tu maziwa ya kiroho, utamani tu mambo ya Mungu, utamani tu mambo ya kupendeza Mungu, ili ya kwamba Hayo. Lazima utoe kitu kimoja, utoe ule uovu, tena utamani haya mambo ya kiroho. Unywe maziwa hii tunaambiwa ya kiroho, mstari wa 2. Ni kwa sababu ukinywa maziwa ya kiroho, wewe utakuwa chemichemi ya maji mazuri, utakuwa chemichemi ya kutoa maji ya uzima. Mwenzako anapokukaribia akiwa na shida hii ama hii, utamuelekeza na njia inayofaa, utamuelekeza na njia nzuri, utaweza kumbariki, hutamlaani. Na kwa hivyo kizima lazima kitoe maji aina moja, na lazima wewe uwe mtu ameweka mbali uovu wote. Ni kwa sababu Mungu hataki udanganyifu, hataki unafiki, hataki mazingizio ya kila aina. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anakutakia mambo mazuri. Haya mambo ya udanganyifu na hizi vitu vyote ni za shetani. Kwa hivyo tutamani maziwa ya kiroho. Maziwa ya kiroho ni kumpenda Mungu, ni hali ya kuendanisha na Mungu. Wacha mambo zingine zozote za unafiki mbalimbali, ya wivu. Wivu imesumbua wengi, lakini ninasema ya kwamba kama sisi wenye wameokoka, wale wanampenda Mungu, that is not our portion. Hapo sisi hatuwezi patikana, hapo hatutakaribia hata hapo, hatutasema hatuko mahala pale. Kwa hizo mikutano ya wanaodanganya, sisi sio members. Bwana apewe sifa. Tutakunywa maziwa ya kiroho na tunene kama watu wa kiroho na tufanye matendo ya watu wa kiroho. Ni kwa sababu huyo ndiyo Mungu wetu na hayo ndiyo matendo yake Mungu. Na mstari wa 3 unasema, ikiwa kweli mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, Bwana apewe sifa. Tondu riu ni mucamite mukaigua ati Mwathani ni mwega. Bwana apewe sifa. Ya kwamba kutoka pahali tumeanza from January mpaka wakati huu, yale mambo umeona, yale umehisi mahala hapa, yale umeguza mahala hapa, tayari umejua Mungu ni mwema. Bwana apewe sifa. Si hata tumekiri matendo yake. Nani sasa hawezi jua ati ni Mungu? Nani ataweza sema ni Pastor Joyce amefanya? Ati ni uwezo wa Pastor Joyce? Ni werevu wa Pastor Joyce? Hakuna. Sisi zote neno lake linasema ya kwamba sasa umeshaonja ya kwamba huyu Mungu ni mwema. Bwana apewe sifa. Umeshaonja ya kwamba Mungu huyu anatenda mambo makuu. Amekutoa kutoka wakati huu mpaka huu. Wengi wamekufa, wengi wamepoteza mambo mengi, lakini wewe bado uko. Kwa hivyo umeonja huyu Mungu ni mwema. Huyu Mungu tayari wewe una uhakika yake ati ni Mungu mkuu. Na kwa hivyo sasa hutaambiwa tena. Hutaambiwa mambo ya Mungu. Hutaambiwa jinsi anaweza fanya. Neno la Mungu linasema ya kwamba sasa wewe umeshaonja. Bwana apewe sifa. Matendo yale Mungu tumeona akitutendea, hakika si ni mengi. Mungu, nani hana ushuhuda wa kusema Mungu anaweza, anaandamana pamoja na watu wake? Tumeona mambo mengi Mungu wetu ameyatenda mwaka huo. Na kwa hayo mambo lazima sasa tumejua tuna uhakika wa kuondoa mambo yale Mungu wetu hayapendi, kwa sababu tumemjua na tumejua matendo yake. Ni kwa sababu huyu Mungu wetu anatupenda. Na tukisoma mstari wa 5 nasema ya kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu na kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Mambo haya yote Tumekuwa tukiyanena. Ni nyinyi mnajengwa muwe nyumba. Bwana apewe sifa. Ni ujenzi umekuwa ndani yenu, mmekuwa mkijengwa na haya maneno ya Mungu kila wakati. Muwe kama nyumba, ni nyumba inayojengwa ya kiroho. Nyumba ya aina gani? Nyumba inayojaa mambo ya Mungu. Nyumba hiyo ni roho yako. Unajengwa ya kwamba wewe utakuwa mwaminifu, wewe utakuwa na mambo ya utu wema. Wewe sasa umekuwa jiwe lililo hai, umechaguliwa na Mungu. Ni kwa sababu wewe sasa hutakuwa yule mtu ako na mambo kama haya, atayaacha mambo haya mbali na yeye, uovu wote atautoa. Ni kwa sababu yeye ni kujengwa, anajengwa na unajengeka, unaendelea ukijengeka, hujengwi ukibomoa, lakini unajengwa, unajengeka. Ni kwa sababu wakati huyo mwingine wewe utaweza kuwa mtumishi. Ndio neno la Mungu linasema ukawa mtu wa kutoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba wewe utakuwa nyumba ya kuwa ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ndiposa tuko hapa kila wakati, na ili neno la Mungu likatujenga kwa wote, sisi wote, na ili tukaweza kutoa dhabihu zilizo hai, dhabihu zitakaopendeza Mungu. Na kwa hivyo wewe unajengwa, na ili siku ile nyingine ukikutana na mgonjwa unaweza kuwa na ujasiri ya kusimamisha hizo mapepo za ugonjwa. Ukikutana na shida hii ama mlima aina hii, utaweza simamisha, kwa sababu tayari umejengwa katika msingi mwema utakaoweza kutoa dhabihu iliyo hai. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ujisikie ya kwamba haya mambo yote inatakiwa uachane na yale mambo yote maovu, na ili uweze kupata hiyo nafasi ya kutoa dhabihu iliyo hai, dhabihu itakayompendeza huyu Mungu, na ili aweze kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu wa kusoma, tuondoe ndani ya mioyo yetu. Sikia ya kwamba utakata kauli ya kuondoa. Bwana apewe sifa. Utakata kauli hayo mambo, kwa sababu sasa yameelezewa kinaga ubaga ya kwamba atiwekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote na unafiki, wivu na mazingizio ya kila aina. Mambo hayo yote utayaweka chini na utamani maziwa ya kiroho, na ili uweze kumpendeza Mungu, na ili uweze kumfanyia Mungu kazi itakayompendeza, upate kuwa katika wokovu ukiwa na matendo mazuri. Usikuwe mwokovu wala matendo haitalingana, itakuwa hasara hata kwako. Ukikuwa na matendo yasiyoambatana na wokovu, ujue unamkashirisha Mungu na wewe unamfurahisha shetani. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni kwetu sisi, kila mmoja achukue nafasi yake, amuombe Mungu na amwambie ya kwamba Mungu, ningependa sana na ili niweze kujua, niweze kuachana na haya mambo yote, na ili Mungu niweze kukupendeza, na ili wewe ukuwe ndani yangu, na niweze kutenda kukutolea dhabihu zitakayokupendeza. Tunaweza kuona ni hasara gani ya kwamba unatoa dhabihu yenye Mungu hapendezwi nayo.
Bwana apewe sifa. Sijui hiyo ni kusema nini. Sijui itaweza kuwa aje. Nimetoka all the way. Nimekuja hapa. Nimetenda haya na haya. Nimeshughulikia ule ujenzi. Nimeng'eng'ana. Na imefika hapo. Lakini hiyo kazi yote haimpendezi Mungu. Nimetoa mali yangu. Nimetoa mwili wangu. Nimetoa masaa yangu. Na ila hali hayo mambo yote hayampendezi Mungu. Hiyo ni hasara kubwa sana. Na ninatumainia ndio Mungu anatuelekeza hivi. Ndio maishani mwetu tusifanye kazi za bure. Bwana apewe sifa. Hebu tukafanya mambo inayo baraka. Kwa sababu tukiyafanya kwa hakika tutapata matunda dunia hii kama hii tunaiona. Na hata tukienda mbinguni tutakuta ule uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo faida ni mara nyingi. Ya kwanza, dunia hii tutabarikiwa. Tutapata ya dunia hii kwa sababu bado tumeagiziwa hayo. Mambo yote mazuri ni yetu. Na kwa hivyo hii tutaipata tu tutakapokata kauli ya kuondoa yale mambo mabaya Mungu wetu anasema, na ili aweze kuja ndani ya maisha yetu. Hatutakuwa baridi na tuwe moto. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe kitu kimoja. Aidha tuwe baridi ama tuwe moto, ili Mungu wetu aweze pahali ya kuingilia, na mwenye baridi na yeye aingie pahali pake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tutakuwa watu tofauti. Sisi hatutakubali. Sikia ya kwamba ni wewe hutakubali, kwa sababu kanisa hili halitakubali kufanya kazi ya bure. Afadhali tukalale, afadhali tukakunywe na tule na tusherekee, badala ya kufanya kazi. Hatutaiona kesho, kazi hatutapata baraka. Kazi yenye tunashughulikia ni ya laana. Sisi na jamii zetu ina haja gani? Si ni afadhali tumshughulikie yale mambo yatatutoa from this glory to the other, na hayo mambo tutaipata kwa Mungu. Ni kwa sababu shetani hana kitu chake. Shetani ni kuiba na anakodesha zingine ili akazifanyishe kazi, na baada ya hizo shetani huyo anakaa pale anachekelea mtu, ona vile umefanya, ona sasa, kwani hata wewe hukujua? Mwisho yangu inakuwaga kilio. Saa hizo watakukumbusha ulipita ile barabara isiyo nzuri. Kwa hivyo tujihadhari, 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 na ili tuwe na Mungu, na ili tusiwe pande mbili, ati unataka kuwa mwokovu na unataka kuwa wa dunia. Haitawezekana, na ninawahakikishia hutaenda mbali. Hiyo ni kweli kweli. Hiyo tu ni muda umepewa. Toka huko haraka, ingia pande moja ya Mungu na ili usaidike. Uwe mtu ameokoka, amempenda Mungu, na ili Mungu aandamane pamoja na wewe, na uondoe yale mambo, udanganyifu, wivu, mazinzio, mambo yote uyatoe yote, na ili Mungu apate nafasi katika maishani mwako. Bwana apewe sifa. Ninajua ya kwamba Mungu wetu anatupenda. Ukiona mtoto Mungu, mzazi anapenda hivyo, baada ya mwaka mmoja anamfanya akatembea, akawa na stamina, na akaweza kumove from a place to the other. Mungu ako na haja na nyinyi. Mungu ako na haja na hili kanisa. Mungu anataka kuwatoa hata nyinyi mahali mlipo. Mtu asikaiwe pale Mungu anapokuja kuchukua watu akiwapeleka from this glory to the other. Wewe bado umekwamilia pale. Atakutoa namna gani? Na wewe bado unataka kuzingatia hali ya udanganyifu, hali ya uovu, hali ya wivu, hali ya mambo ya mabaya, usherati na nini zingine zote, bado unazingatia hayo. Mungu akikuja atatoa wale Wanamngojea. Bwana apewe sifa, kwa sababu yeye amesema hakai nyumba inayo uovu unayeishi mahala pale. Yeye anasema ni mtakatifu, na kwa hivyo anakaa nyumba iliyo takatifu. Hiyo roho yako uitakase, uachane na dhambi, na ili aweze kupata nafasi. Na ninatumainia tutakapofanya hivyo, ati Mungu wetu akitutazama kama kanisa, tunaona ya kwamba yeye atafurahishwa nasi na sisi tutakuwa na mambo makuu. Tutaona neno lingine katika Colossians 3. Bwana apewe sifa. Colossians chapter 3 verse 2. Taruka verse kadhaa hivyo tuone vile Mungu wetu anataka kusikia. Colossians 3 mstari wa 2. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya dunia. Bwana apewe sifa. Mambo yale utakuwa ukifikiria, fikiria mambo ya Mungu, na ili aweze kuwa pamoja na wewe. Ni kwa sababu kama hutaki mtu hawezi kukukaribia, na hata Mungu kama humpendi, na yeye atakuwa mbali na wewe. Kwa hivyo ndivyo unaambiwa, fikiria mambo yaliyo juu, fikiria mambo ya Mungu. Wacha kufikiria tu mambo hii ya kuisha ya dunia, na wala haina maisha. Kwa wakati usio mrefu hayo mambo ya dunia yataisha, yataangamia. Heri ufikirie masaa yako mingi mambo ya Mungu. Na tukiona mstari wa 8 katika hiyo verse 2, wa 8 na wa 9. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi mambo kama haya yote, yaani hasira, ghadhabu, uovu, mazingizio na lugha chafu kutoka midomoni mwenu. Bwana apewe sifa. Nasikia ni mambo gani tunaondoa? Hasira. Hasira tena ni kitu mbaya. Hasira tuachane nayo. Ghadhabu, uovu, mazingizio, hata maongeo yetu. Si mnaona? Lugha chafu kutoka midomoni mwetu. Tunakanywa mambo moja kwa moja. Kwa hivyo hutasema hutasikia, ati hutajua ni nini hiyo utaondoa. Hali yako ya kunena na maongezi. Unapokuwa na rafiki yako, mnapokuwa pamoja kama wamama wazee, maongeo yale yanatoka kwa midomo zetu, hebu yakawa mambo ya kumfurahisha Mungu. Hebu kinywa chako kila wakati kikatoa mambo yatakayomfurahisha Mungu. Ndiposa Mungu wetu anataka tukienda pale, vinywa vyetu viwe za kupendeza Mungu. Maongeo yale tutaongea yawe ya kumpendeza Mungu. Ni kwa sababu yeye hapendezwi na midomo inayotoa mambo machafu. Pengine unatukanana, kujibu unajibu vibaya popote. Hata kama ni kijana unarudishia mwalimu vibaya, hata kama ni mzazi unamrudishia vibaya, hata kama ni hali ya jamii na mwenzako na majirani. Ukiongeleshwa mdomo wako unatoa tu mambo ya uchafu. Isiwe hivyo kwetu, na ili tuweze kuwa na Mungu pamoja nasi. Ni kwa sababu hayo mambo tusipoyafanya hivyo, tusipoacha hiyo mambo yote, sisi hatutakuwa pamoja na Mungu. Msiambiane uongo. Na mstari wa 9, msiambiane uongo, kwa maana mmevua kabisa utu wenu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana apewe sifa. Hayo ni mambo yale tulisema yamekufa tulipotakaswa na damu ya Yesu. Hustahili kusikika una kitu kimeinuka juu ndani yako, kwa sababu chenye kinainuka kinasema ya kwamba na sauti, mimi dhambi sijaacha. Ndiposa pakikuja pahali unaweza kuitolea, unaitoa. Bwana apewe sifa, kwa sababu bado haijakufa, hujakubali ife ndani ya moyo wako. Wewe ndio utajipima tu.
Hili neno litakufanya ujiweke mahali, ujue utatoka mahala hapo, ama bado uko wewe pahali pazuri. Hayo mambo yote uliyaacha wakati uliokolewa na damu ya Yesu, uliachana na mambo hayo yote. Ukijipima na hii neno la Mungu utajipata uko wapi. Bwana apewe sifa. Kama kuna wakati unainua mambo isiyofaa katika maisha yako, jua ya kwamba unahakikisha ya kwamba mambo yako haijakufa, hujaachana na ile dhambi ya kudanganya, ya uovu, ya tabia, ya usemi. Hiyo tu inaelezea ati wewe bado hujaachana na dhambi, bado shetani amekuandama, bado wewe ni rafiki wa shetani. Jua shetani yako karibu pamoja na wewe, ushirika wako wa karibu, shetani yako mahala pale. Ndiposa anaenda akikwambia umesahau sana, umesahau sana, hapo umeongea ukweli lisali moja, umejaribu kuwa mtu mzuri kwa muda huu, sasa jionyeshane wewe ni nani. Kwa hivyo shetani yako tu karibu na wewe, lakini kwa wakati utakaposema shetani na mambo zake, umuonyeshanagi kidole akiwa pale, hakuna wakati atakuja kukukaribia, kwa sababu kila wakati utamjuaga kabla hata hajakaribia wewe. Shetani akianza tu vitu twake, tayari unamwambia wewe shetani, hayo mambo mimi yalikufa, na mimi si wa ushirika wa mambo kama hayo. Mungu ndiyo kiongozi wangu. Kwa hivyo ulimi wangu huwezi nena mambo isiyo mazuri. Usemi wangu lazima uwe tofauti. Siwezi nena kama mtu yule hajajuana na Mungu. Siwezi nena kama mtu yule hajui Mungu matendo yake. Kwa hivyo lazima uamue. Ni kwa sababu kila mtu unajulikana na matunda. Kuna wakati lile tunda litajulikana ati ya kwamba wewe kuna mambo unapatikana huko, tushirika fulani fulani tubaya unapatikana huko. Wale watu wanaenda mambo mengine yasiyofaa, bado wewe unapatikana. Unaweza kuambia fulani nilimuona huko, watu wanashangaa, na yeye ni wa kanisa, na yeye pengine husema ameokoka, anasema Yesu ni Bwana, lakini matendo yanakataa, kwa sababu pahali anapatikana hapo hapaonyeshani yule mtu ameokoka. Hiyo ni kusema nini? Kuna mambo haijakufa ndani yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaomba Mungu sisi tuondoe hayo mambo yote. Na ni kwa nini? Kwa sababu tunataka tuwe na tofauti na wale watu hawajaokoka. Tunataka tuwe na tofauti na wale watu hawajamjua Mungu. Ni kwa sababu atamjua Mungu namna gani? Kama wewe mwenye unasema unamjua Mungu na hali matendo yako ni kama hiyo, watakuja kwa Mungu aje? Kwa hivyo tutahubiri hapa, tuhubiri, lakini hakuna wakati watu watakuja. Ni kwa sababu wewe ukiangaliwa na hapo, matendo yako haiwezi futia mtu yeyote akaja nyumba ya Mungu. Na sisi wote ni ministers, sisi wote ni wahuduma. Pahali popote upo, unatakiwa uhudumu, uhudumu na matendo yako, na ili wengi wakuje ndani ya nyumba ya Mungu. Tukimalizia mstari wake wa 12, hiyo Colossians 3 mstari wa 12. Bwana apewe sifa. Inasema ya kwamba kwa hiyo, kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa sana, jivikeni moyo wa huruma, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana apewe sifa. Tutakapoondoa mambo kama hayo, sisi tutajivika, tutavaa mambo mazuri, utu wema kila wakati, unyenyekevu, uvumilivu. Tutakuwa watu wa kuvumilia.
Hatutakuwa ati tumefanyiwa kitu na wewe usikie ya kwamba hakuna wakati wewe utavumilia kitu. Lazima ujirudishirie, lazima ufanye hivi. Lakini Mungu anasema tuvae utu wema, mambo mazuri. Na neno la Mungu hapo juu linasema ya kwamba tukilianzia hiyo verse 12 inasema ya kwamba wewe umechaguliwa. Bwana apewe sifa. Wewe umechaguliwa, verse 12. Kwa hiyo kwa kuwa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa sana. Sikia vile mmependwa. Watakatifu, wewe ndiye unaitwa mtakatifu. Ukiachana na yale, jina lako litabadilika. Malaika watakapokuwa enda uangalie ule mtakatifu, mtendee haya na haya. Amevaa utu wema, amevaa unyenyekevu, amevaa mambo mazuri. Hebu mkaende mkasikia kilio chake, mpelekeeni haya na haya. Ni kwa sababu wewe ni mteule, ni kwa sababu wa kuitikia damu ya Yesu ikakuosha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mmoja umesikia neno la Mungu na wewe tayari umejua katika maisha yangu na mimi ni wapi nitakaoenda kuondoa vitu fulani. Wewe ndiye unajijua, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba wewe hutadanganya roho yako, watu utawadanganya. Utadanganya maprofesa, utadanganya mapresident na wakubwa wote utawaweza kuwadanganya, lakini kuna jambo huwezi lifanya. Moyo wako hakuna wakati utaudanganya. Mwingine hadanganyiki ni huyu Mungu. Hutawahi danganya Mungu, hata kama unajua kudanganya namna gani, hata kama uko professional kudanganya, hata kama uko na masters kudanganya, lakini Mungu hutawahi kumdanganya. Bwana apewe sifa. Mwingine hadanganywi ni shetani, anakuweka baba tu baba na wewe, ukidanganya ili akunyakue, anakuzingatia katika hizo hali. Shetani yako pamoja na wewe akikufuata, na yeye pia huwezi kumdanganya. Anajua ulisini pahali, anajua ulifanya mambo umejificha, na sasa anajua wewe ni wake, anaweza kukutumia vile awezavyo. Kwa hivyo ni jukumu yetu tusijidanganye, kwa sababu Mungu hadanganyiki. Tusidanganye mioyo yetu. Hebu tukate kauli nzuri ya kuondoa yale yametulemea, na yale hatuwezi, tuambie Mungu, Baba, nimeshindwa. Anataka tu tuseme ni wapi shoka lilipo, shoka limeanguka wapi. Call a spoon a spoon. Sema Mungu, mimi kuna jambo limenilemea, mimi kuna jambo ninapo jikaza kuona ya kwamba sitalifanya. Baada ya siku kadhaa ninaonaga nimeirudia. Just confess kwa Mungu, na yeye ni mwenye huruma, na yeye ni mwenye uweza. Hilo jambo unasikia uwezaji, hiyo jambo linakurudisha kwa uovu. Tangaza na kinywa chako ya kwamba Mungu, siwezi mimi, muachie, muambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi na mimi nimekuja mbele zako. Hili nyungu baba yetu halikupendezi, lakini Mungu wa rehema, ibomoe sasa, ibomoe Mungu, ibomoe uijenge jinsi litakazokufurahisha, na atakujenga, atakurekebisha, atakuelekeza, na wewe utakuwa chombo cha maana, utakuwa zile chombo cha Mungu anawekaga kwa kabati juu, hatakagi hata ikuwe na vumbi, hatakagi ichanganyikiwe. Kitu kizuri, kitu cha maana, kitu anachokitumia wakati wake unapofika, anasema hiki ni changu cha dhamana, na atakutumia. Hebu tupendezwe na kutumiwa na Mungu kama vyombo vilivyo vyema mbele zake.
Tutakapoondoa mambo hayo yote, naye Mungu wetu ataingilia. Bwana apewe.